Mimi nipo hapa South Africa kwa miaka kadhaa sasa hivi, almost 6 kwenda 7. Simba ikiwa inacheza, haijalishi tunaenda kucheza ni Cape Town, tunaenda kucheza ni wherever, mashabiki wa Simba wanajiorganize kwa kiwango kikubwa sana. Hata hii kabla habadilishwa uwanja, tulivyosikia tu CIA Stellenbosch ndio wamefuzu wanatakiwa kucheza na Simba, watu tayari washaanza kujipanga hapa safari ya kwenda wapi? Cape Town. Kwa hapa Johannesburg mashabiki ni wengi. Hapa Durban pia Watanzania ni wengi. Na Watanzania uzuri tukiwa tupo huku abroad kusapotiana kama kusapotiana, no matter wewe ni Yanga, wewe ni timu gani, sijui kwenda kuisupport Simba. Hapo pia kuna Wamalawi pia wanaisupport Simba.
Naitwa Somba, bado nipo Afrika Kusini na nipo na ndugu yangu Frank Haonga. Nataka nizungumze naye kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch, lakini hapa tajadili vitu viwili: uwanja, lakini na namna gani mashabiki wanaizungumzia Simba hapa Afrika Kusini. Awali ilitoka taarifa kwamba Simba wangeenda kucheza Cape Town dhidi ya Stellenbosch katika dimba la Cape Town Stadium, lakini taarifa ikaja Moses Mabhida Durban. Watu wakawa wanajiuliza Stellenbosch hawana uwanja au la, na imekuwaje kutoka Cape Town mpaka Durban wakati hapa pia Joburg kuna uwanja?
Okay, asante sana ndugu yangu. Issue ni hivi. Stellenbosch wana uwanja wao, lakini shida ya ule uwanja wao haukizi vigezo vya CAF. Uwanja ambao huwa wanautumia ni ule ule wa Cape Town City. Lakini pale Cape Town City kuna shughuli ambayo inafanyika tarehe 26. Game ya Simba ni tarehe 27. Kuna mchezo hapa South wa rugby. Ule mchezo ni mchezo wa kitajiri sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavuta hisia za watu wengi sana. Maandalizi, kuanzia maandalizi na nini. Kwa hiyo haiwezi kupigwa game tarehe 26 alafu then tarehe 27 ukachezwa mchezo mwingine. Hicho nafikiri ndio kigezo cha kwanza kabisa.
Kwa sababu wataacha michoro uwanjani.
Yes, wataacha uchoro uwanjani kwa na hii rugby inapochezwa lazima ule uwanja utachorwa pale, utafanyaje, unapunguzwa makubwa yake. Kwa hiyo hawawezi kwamba leo tarehe 26 mchezo huu umefanyika afu tarehe 27 game ya Simba ikafanyika pale. Hiyo ndio kilikuwa kigezo cha kwanza cha kuhamisha uwanja. Choice ya pili ya uwanja wao ilikuwa ni Pretoria, uwanja ambao unatumiwa na nani? Na Mamelodi. Hata Yanga walifanyia pale game yao.
Loftus.
Yes, Loftus. Sasa ule uwanja nao Mamelodi pia wana shughuli nao, wanatakiwa kuutumia. Kwa hiyo ikaonekana sasa hakuna namna nyingine, option nyingine. Uwanja wao watatu ambao huwa wanautumia ni uwanja ambao upo wapi? Durban, huo wa Moses Mabhida. Umeelewa? Huu uwanja wa Moses Mabhida ni uwanja ambao pia kuna mechi kadhaa wao wenyewe Stellenbosch wamechezea pale. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kigezo cha wao kwa nini kuhamishwa kutoka Cape Town kupelekwa Moses Mabhida.
Na mashabiki wa soka hapa wanaizungumziaje Simba? Wa Afrika Kusini wanaizungumziaje
Yes, honestly Simba sasa hivi ni timu kubwa Afrika. Ni timu kubwa Afrika, huwezi ukalinganisha na Stellenbosch. Labda timu ambazo zinaweza zikawa zinazungumzwa ni Orlando Pirates, Mamelodi na hivyo Simba kama Simba. Kwa hiyo kwa Stellenbosch na Simba, hata mashabiki ukiangalia humu mtaani tunavyozungumza, wengi wanaipa asilimia kubwa timu ya Simba kwamba Simba itashinda. Lakini ukiachilia hicho ndugu yangu, Simba ina fan base kubwa sana, sio tu Tanzania, hata Afrika kwa ujumla. Mimi nipo hapa South Africa kwa miaka kadhaa sasa hivi, almost 6 kwenda 7. Simba ikiwa inacheza, haijalishi tunaenda kucheza ni Cape Town, tunaenda kucheza ni wherever, mashabiki wa Simba wanajiorganize kwa kiwango kikubwa sana. Hata hii kabla habadilishwa uwanja, tulivyosikia tu CIA Stellenbosch ndio wamefuzu wanatakiwa kucheza na Simba, watu tayari washaanza kujipanga hapa safari ya kwenda wapi? Cape Town. No, ilikuwa ni Cape Town kwanza kabla kubadilishwa.
Cape Town? Ile ya kwanza,
Na kutoka hapa Johannesburg kwenda Cape Town ni parefu, ni umbali tuchukulie labda kibongo bongo ni kuanzia Dar es Salaam kwenda Bukoba, umbali huo.
yaani ukitoka leo unafika kesho kwa basi.
Kesho. Umeelewa? Kwa basi. Hiyo ni kwa basi. Sasa watu tayari washajipanga kwamba hii piga huwa tunaenda kule tunajiorganize. Na uzuri sasa kutusogeza hapa Durban na Cape Town, I mean Durban na Johannesburg, hapa kidogo ni pafupi. Na Simba kwa hapa Johannesburg mashabiki ni wengi. Hapa Durban pia Watanzania ni wengi. Na Watanzania uzuri tukiwa tupo huku abroad kusapotiana kama kusapotiana, no matter wewe ni Yanga, wewe ni timu gani, sijui kwenda kuisupport Simba. Hapa pia kuna Wamalawi pia wanaisupport Simba. Kwa hiyo kuna usafiri ambao tayari sisi kama sisi mashabiki tumeuandaa wenyewe kwamba tutachanga kiasi hiki kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu Durban.
Bwana, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Bwana Haonga amemaliza, siwezi kuongeza. Mimi naitwa Somba.